Yes, bana, siku ya leo ni kwamba Faiza Ally amemkemea vikali mzazi mwenzake Sugu kwa kuruhusu mtu mwingine akimlenga mke wa Sugu, Sugu ambaye ni mbunge lakini pia ni mwanamuziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Yani amekuwa akiwakilisha hip hop katika masuala mazima ya serikalini au kutambulisha muziki serikalini, maana ni kiongozi lakini pia ni mwanamuziki. So mke wake au mzazi mwenzake Faiza Ally ameweza kumkemea huku akiwa amemlenga mke wa Sugu ambaye yuko na Sugu hivi sasa kwa kuposti picha ya mtoto wao wa kike bila ruhusa yake. Kupitia Instagram, Faiza amesema amemuonya mara kadhaa lakini hajazingatia na kusisitiza hataki kabisa mtoto wake kuonekana akipostiwa na mtu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe. Yes, bana, taarifa hii imenifikia na kunitafakarisha kidogo kwa namna fulani, kwa sababu ukitazama unaweza ukawa unabaki unajiuliza maswali mengi. Je, hii hapa imekaaje? Hii inakuwa ni wivu, ni chuki ama ni kitu gani ambapo kiko nyuma ambacho kina msukuma mwanadada Faiza kusema maneno hayo kwa mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Sugu. So lakini mimi naweza nisiwe jaji sana, ila moja kwa moja niende nizame katika comment ndio tutafahamu kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza kabisa katika comment ameweza kusema kwamba mtoto anaenda kwao kwa baba yake, atapokelewa na happy kama mama, watakaa watafurahi, lakini shida ni kuwa mama mzazi hataki mtoto wake kuwekwa mitandaoni na mtu ambaye hawako sawa. Jaribuni kumuelewa faida na haki ni mwanae. Yeye Happy ni mke halali pia, kama anampenda Sasha angeheshimu maamuzi ya mama yake na asingekubali kumuumiza kwa kufanya kitu kisichompendeza. Lazima tukubali kuwa watu hawatakuwa wa kwetu hata tufanyeje, na kuna watu ni wetu hata tusipowafanyia kitu. Okay, huyu hapa ni comment ya kwanza ambayo ameweza kuandika. Mwingine anasema kwamba sasa jamani, mtu hataki na mtoto wake si uacha tu kumposti Happy, maneno ya nini bana? Yes bana, comment zipo nyingi na wapo watu wanaendelea kuandika katika kurasa wa Instagram wa Faiza. Wengine wanasema bana, yule dada ni mnafiki sana, siku zote ogopa sana mtu mwenye macho ya watu, anajifanya mtu msafi kumbe mwenye kwenye moyo wake hayuko safi. Sio lazima kumposti mtoto wa mwenzio, wewe mpende kimya kimya. Kumposti ndio uonekane una mapenzi na mtoto ni unafiki na uongo. Bana, inatusanua kidogo kwamba inatuonesha ni changamoto gani ambazo wanazipitia kina mama labda ambao wanalea watoto ambao wanakuwa sio wao. So hii story inatutafakarisha sana kwa sehemu kubwa kulingana na hiki ambacho ameweza kukiibua mwanadada Faiza kuhusu kupostiwa kwa mwanae na mke mwingine au mke mwenza. Bana, hii story ndio imekaa hivyo kati ya Faiza pamoja na Sugu. Hii hapa ni AfroMedia, ni kusitu kulike, kusubscribe pamoja na kucomment bila kusahau kushare. Lakini pia na wewe tuambie, je, unafikiri hili ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaleta msukumo kwa Faiza kusema maneno hayo akiwa anamtuhumu mumewe wa zamani au mzazi mwenzake Sugu? Bana, mimi naitwa Aji, hii hapa ni AfroMedia. Hadi wakati mwingine, bye bye.